Hello.
Hello.
Brian, habari gani?
Salama Gidi na Ghost.
Unajua mimi patanisho za kina Brayo huwa naogopa sana. Brayo, Kevo na Voke. Voke ndio Kevo.
Voke ndio Kevo.
Najua hivyo lakini
Sema Brayo.
nimekosea mke wangu sana, ningeomba mnisaidie tafadhali.
Umekuwa ukimkosea vipi?
Enyewe amenishika na makosa ya wanawake kwa wingi sana sana.
I knew, I knew, I knew. Tunakumbuka Ghost nimekuambia.
Umesema eh?
Eh? Sasa wanawake Brayo, wanawake na kuharibia ndoa. Why? Eh?
Ana nimeona tu arudi tu kwa nyumba, hao watu ni kama wananibomolea nyumba. Ningependa tu mnisaidie arudi kwa nyumba.
Kwani ngoja kidogo, kwani wako wangapi unasema hawa watu?
Nimejaribu kuongea na yeye.
Wako wangapi hawa wanawake? Hmm?
Karibu watatu hivi.
Watatu.
Lakini wote sasa nimewa blacklist.
Umewa blacklist lini?
Hivi karibuni tu.
Ama umeweka tu temporary. Temporary alafu baadaye
Si temporary. Si temporary. Nimeona nakosea huyo mtoto wa mtu.
Na wacha nikuulize Brayo. Umekaa na mke miaka 3 eh? Na mko na watoto wawili. Ni nini bado inakupeleka kwa wanawake wengine watatu? Hata si mmoja, watatu. Ni nini nakupeleka kwa wanawake wengine watatu tafadhali Brayo?
Tamaa tu ya macho Gidi.
Tamaa ya macho.
Naomba tu mnisaidie. Naomba tu mnisaidie, sitarudia hiyo makosa tena. Penye nimefika jambo sitarudia.
Unasema kwa sababu mke wako amekuacha ama unasema kwa sababu umejifikiria?
Nimejifikiria, nakiri na moyo wangu.
Umejifikiria kwa muda gani? Kwa sababu umekosana na mke wako tu last week.
Okay, ni kitu nimemfanyia kwa muda na nilikuwa nafikiria, so ni kitu nimekaa nikifikirianga sana, so si nimefikiria hivi karibuni, nimefikiria sana,
Kwa hivyo ni kitu ambayo umeamua umeacha.
nimeacha.
Hebu nitajie hawa girlfriends wako watatu. Mmoja anaitwa nani?
Okay, mmoja ni Karen. Karen ndio hata ndio alifanya ndoa ikavunjika.
Huyu Karen ndiye alipatikana, eh? Karen, eh? Mwingine
Mwingine anaitwa Osibe.
anaitwa nani?
Osibe.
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 Kwani ni Mnigeria?
Osibe.
Osibe ni Mjaluo. Mjaluo.
Osibe, eh.
Alafu mwingine ni Zawadi.
Zawadi. Haya, Karen, Osibe na Zawadi, eh? Haya, na umekiri umeachana nao completely.
Complete, hata namba zao nimetoa kwa simu.
Umetoa mpaka namba zao kwa simu.
Haziko kwa
Haya, shikilia kidogo tupigie bibi yako, sawa? Usikate simu tafadhali. Kana miaka 27. Hello.
Hello.
Habari gani Lydia?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi
Yeah.
na kupiga kutoka Radio Jambo. Unaweza ongea?
Taongea ndo niko kwa gari.
Oh, uko kwa gari. Sasa Lydia, kuna jamaa ametutumia SMS hapa, anasema alikukosea sana na amekiri makosa yake na anasema angependa kukuomba msamaha.
Eh. Mm. Mm. Ni nani huyo?
Anaitwa Brian Mwebi.
What?
Unamjua?
Ako serious.
Ni kamwanyaji eh?
Ah, huyo jamaa alinikosea sana na nilitoka kwa nyumba nikiwa na hasira.
Ulitoka kwa nyumba ukiwa na hasira eh?
Nilitoka kwa nyumba nikiwa na hasira. Yeye unajua kuna vitu zingine mtu akikosa ukimsamea mi huwa naona nikaa ni mazoea.
Umemkosea mara nyingi sana eh?
Ah, amenikosea mara mingi haswa warembo. Ai, warembo.
Wa hivi karibuni ulimfumania vipi? Hebu tuambie ilitoka ilikuwaje ndio ukakasirika ukatoka?
Tulifanya mimi nikakasirika nikatoka. Kuna msichana alipata, huyo msichana alikuwa maid.
Maid.
Alikuwa maid, huyo msichana alikuwa maid. Wow. Sasa mimi kumuongelesha akanipea namba, nikaongea na huyo msichana, kumbe mwisho alikuwa ananicheza. Mimi naongea na yeye, anafika kwa barabara anamwambia, unajua Sikuwa namaanisha usifute namba yangu, mi bado nakupenda.
Ni huyo tu ambaye umewahi kufumania. Unajua hao wasichana umekuwa wangapi? Ama unajua tu mmoja?
Ni wengi, ni wengi, yeye yeah, mwenyewe anajua ni wengi, si huyo peke yake.
Mimi tayari nawajua. Kuna Karen, kuna
Karen ndiye alifanya nikatoka, huyo ni reason.
alafu kuna Osibe.
What? Hey, huyo hata sijaisikia.
Huyo Osibe nasikia ni Nyaseme. Alafu kuna mwingine anaitwa Zawadi. Huyo pia umewahi kumsikia?
Zawadi hiyo hiyo contact niliona tu kwa simu.
Sasa hao ndio watatu ametaja, lakini unasema kuna wengi eh? Hello? Unanipata Lydia? Lydia unanipata? Unanipata eh? Inaonekana kwamba mali Lydia yuko kuna shida ya network. Haya, Brian.
Yeah.
Hiyo ni sauti ya mke wako eh?
Yeah.
Umesikia vile amesema?
Nimesikia, nimemkosea sana, sikatai, nimemkosea na nimeamua.
Ni mwanadada ambaye vile nasikia akizungumza hana maneno mengi, hata bado ana furaha furaha. Kwa hivyo ningependa nimpigie tena kwa sababu simu yake inaonekana ina shida. Wewe umuombe msamaha na ukiri vile umekiri mbele ya wanajambo kwamba umeachana na mambo ya mipango za kando. Kwa hivyo nishikilie hapo dakika moja nimpigie tena, sawa?
Sawa.
Haya. Hello Lydia.
Yeah?
Inaonekana mahali huko kuna shida ya network. Hebu nani anataka kuongea na wewe? Brayo. Ongea na mke wako tafadhali.
Halo Lydia.
Yeah.
Sasa mama.
Uko poa?
Venye tu
Ha?
nilikuwa nimekuelezea.
Yaani kumbe tulikuwa tu wengi hivyo.
Hata hivyo sasa ndio sababu nimesema
Ah. Ah.
niweke mambo wazi, hata kama wananisikia wajue Brian yuko tena, amerudi kwa bibi yake kama kawaida. Sitarudia tena hiyo makosa. Nakuomba tu tukuje tungoje watoto tafadhali.
Mimi nilikuambia wewe unipatie time hiyo maneno tuta sort out.
Ukiwa hiyo time manze, mimi naumia serious, hata nimeshinda nikikuambia. Nimekuambia venye hata kama nikutoka huko penye niko nikuja tutafuta huko nyumba ni sawa, niko ready. Niko nimekuambia. Tafadhali tu naomba tu nisikize. Yaani nimeamua tu kuleta Radio Jambo ili ndio ujue niko serious na nimeamua. Na hata kama watu wananisikia, nimerudi kwa bibi yangu, wasinisumbue tena na tena sitawatafuta. Tafadhali. Nataka tu nikae na wewe, nataka tu nikae na wewe kwa nyumba, mapenzi yako yote utapata tafadhali.
Na mbona hata wewe
Okay, labda Lydia.
This is my last option.
Lydia, hatutaki kuchukua time yako sana kwa sababu najua uko kwa gari.
yeah.
Kwa hivyo wacha nikuulize, uko tayari kumsamehe Brayo ama kupatie muda?
Mimi kumsamehe nilishamsamehe, lakini anipatie time kwanza juu najua amenikosea sana.
Kweli amekosea sana, kwa hivyo unahitaji time relax kwanza eh?
Ah?
Unahitaji time ya relax kwanza eh?
Ah.
Okay, Brayo uko
Juu sasa unajua, hello?
Ehe, endelea tunakusikia.
Unajua hata saa hii mimi sikuwa nimejua, watu wangu ndio wananipigia simu wakiniambia niko kwa redio. Sasa pia wanasikiza ni Brian relax. Alafu mimi nitajua venye nitaongelesha watu wangu. Kama ni hiyo Disemba alisema tukae pamoja kifamilia, ya kuja na watu wake, mi nikuja na wangu na tukae na sort out mambo na iishe.
I agree with you. I agree, nakubaliana na wewe Lydia. Mimi pia nakushauri relax kwanza ujifikirie, na Brayo lazima abebe mzigo wa kuja hadi kwenyu ili muongee na adhibitishe kwamba tayari ameachana na hiyo tabia, si ndio?
Adhibitishe mbele ya watu juu nimekuwa nikisolve out sana na bradhangu. Hata yeye amefika mahali akachoka akakasirika, sasa akasema mambo yetu hataki. Unaona?
Nakubaliana na wewe. Kwa hivyo Brayo umesikia? Brayo umesikia?
Nimesikia Gidi.
Itabidi uende kwa kina Lydia na muongee kama familia kwa sababu imezidi. Hata we mwenyewe umekiri kwamba umekosea huyu mwanamke sana. Na una mwanamke mzuri sana ambaye anaongea vizuri. Hata ana hasira kwako. Ingekuwa ni wengine wangesha kutukana. Wangekutukana kwa radio mpaka ungeshangaa. Kwa hivyo Brayo, una mwanamke mzuri sana. Hebu tafadhali panga safari uende kwao na muongee, maliza hao mengine, sawa?
Nimesikia Gidi.
Haya, mwambie maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho tafadhali.
Halo mama. Mimi nakupenda sana. Napenda wewe ndio kila kitu kwangu. Nimerealize makosa yangu na naomba tu msamaha. Nisamee. Tatengeneza tusolve hiyo maneno ishe, tuishi kwa nyumba kama familia na furaha. Hiyo tu ndio naweza kuambia.
Okay. Haya, Lydia mwambie Brian maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Okay, Brian, mimi nitakwambia hivi.
Halo. Hello?
Unajua mali Lydia yuko kuna shida ya network kwa gari. Kwa hivyo ni kama tumempoteza tena. But anyway, Brayo umesikia vile amesema, kwa hivyo wewe jipange na hayo mengine utamalizia vizuri if you are genuine, eh? Sawa. Haya. Asanteni sana na muwe na siku njema.